Uhalisia kabisa, hii ndiyo maana halisi ya mpira wa miguu. This is football.
Target namba moja ilikuwa ni ubingwa msimu huu. Mpaka sasa hivi matokeo kama haya, unaonaje mbio za ubingwa?
Ubingwa bado upo na ubingwa si mpaka mwisho tufike. Kwa hiyo tusubiri tufike mwisho, alafu ndio ile swali liwepo. Lakini siku zote klabu kubwa duniani huwa inaweka target ya kuchukua makombe, na mwaka huu tuliweza kupata moja kati ya makombe la Mapinduzi. Kwa hiyo tupo katika makombe mawili yaliyosalia ambayo ni Ligi Kuu Tanzania Bara na Azam Sports Federation Cup, na tutapambana kuhakikisha kile ambacho kinawezekana ndani ya himaya ya Yanga Afrika kinaweza kuwa delivered. Kwa hiyo ni kuwapa support wachezaji wetu, ni kuwapa moyo na kuwapa hamasa, na mashabiki na wanachama waendelee kujitokeza kwenye michezo inayofuata, hususan hiyo mingine inayokuja huko mbele, na inanipa tafsiri ya kuona kwamba tunakokwenda sio kubaya. Unaona kabisa timu sasa ina build, inacheza, inafungua, inacheza, inapata magoli ambayo ni ya kuposesi, sio magoli ya ndondokela, ni ya kuposesi. Kwa hiyo kuna improvement ya kubwa sana tokea Nasreddine Nabi aweze kukichukua kikosi, na hii inatupa imani na hamasa kwamba inshallah msimu huu tutamaliza vizuri, lakini msimu ujao ndio msimu wa tabasamu 100%.
Kama afisa habari, pengine kitendo kilichotokea hapa uwanjani cha mashabiki, ungependa kuambia nini mashabiki wa Young Africans?
Makosa wa wachezaji ni sehemu katika mchezo. Huenda ikawa kufungwa kwake goli la kwanza limemtoa kwenye mchezo, hata la pili limefungwa katika mazingira ambayo ukienda ukipitia vizuri utaona kabisa karuka, lakini hakukunjua mikono. Kwa hiyo unaona kuna makosa madogo madogo ambapo pia goalkeeper ni binadamu. Kwa hiyo mimi sipaswi kumlaumu wala mashabiki wasimlaumu, ila tu kuna baadhi ya vitu vikitokea wenyewe wanasema tunafunika kombe mwanaharamu apite na mambo mengine yaweze kuendelea, lakini tushikamane, tuwe pamoja, tuisongeshe Yanga Afrika ya sasa na ya baadaye.
Response yake kwa mashabiki baada ya kuwa wameonyesha kuchukizwa naye unaizungumziaje?
Sasa hao watakiwa waongee mashabiki, sio mimi.
Unadhani kuna jinsi yote ambavyo inaweza kumwathiri kisaikolojia goalkeeper kitendo cha mashabiki kumzomea?
Goalkeeper yoyote ambaye ni pro na ambaye anacheza kwenye kiwango cha timu ya taifa, anapofungwa magoli kama yale huwa anamtoa mchezoni. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu, naamini heri na fanaka atapata anachokitaka.
Mzee wa Mikito Nunu.